Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhum fa innahum mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fatahan mubin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imana ma imanihim walillahi junudu samawati wal ardi. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisanihi yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya utangulizi huu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na utukufu wake. Allah Rabbu samawati wal ardh, Rabbul mashriq wal maghrib, la ilaha illahu. Allah tabaraka wa Ta'ala, Allah tabaraka wa Ta'ala, Rabbu samawati wal ardh, muumba mbingu na ardhi, la ta'khudhuhu sinatu wala naum, yeye halali wala hasinzii wala hapitwi na kitu cha aina yoyote. Allah ametutaka sisi viumbe aliyotuumba juu ya mgongo huu wa ardhi tuje tumwabudie yeye aina makanu, popote utakapokuwa katika ardhi yake hii, ikiwa mashariki, ikiwa magharibi, na ikiwa unaamini kwamba kuna siku utaenda kukutana naye na utalipwa juu ya hayo, basi wama umiru illa liyabudullah mukhlisina lahuddina, hakuna isipokuwa kuja kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio utapata radhi, ndio utapata fadhila, ndio atakupenda, atakupa neema zake. Kaahidi mengi sana Allah kwa watakao kutekeleza hayo, atakwenda kuwapa mambo yaliyokuwa mazuri kesho akhera. Atakwenda kuwapa pepo baina ya mashariki wal magharib, baina samaa wal ardh. Anazungumza katika sura Hadidi kule, ilamu anna mal'atu dunya la'ib wa lahum wazinatun wa tafakharu bainakum wa takathiru bil amwali wal auladi kamathali al-ghayth ajaba al-kuffara nabatahu thumma ya'ju fatarahu musfara thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabu shadidi wa maghfiratun min Allahi wa rizqun wa mal hayatu dunya illa mata'u ghururi. Sabiku ila maghfiratun min rabbikum wa jannati ardhuha ka'ardi as-samai wal ardhi u'iddat lilladhina amanu billahi wa rasulihi. Mwanzo nilizungumza aya hizi Fatah, nimezungumza suratul Juma, suratul Hadidi na baadhi ya sura nyingine. Mafuhumu yake, kasamehewa Bwana Mtume kwa kazi, cheo alichopewa kikubwa aliyoyafanya. Kuna watu wanaogopa mauti, wanaogopa kufa. Lakini kufa muumini usikuogope. Ukiwa unasema mimi muumini lakini naogopa kufa, basi ujue huwa bado imani yako haijakita, haijafika mahala pake. Kwa sababu ndio kazungumza katika surati Juma hapo, kul, waambie Muhammadi, hakika hayo mauti anayakimbia lakini atawakuta. Tumemzika jana imamu hapo Kidoti, kaswali magharibi, kaswali isha, kaswali tarawehe, kaenda kulala tumbo kichwa, kaondoka. Tumemzika mama jana Chani, nimekwenda mazikoni, kapika futari yake, anachukua udhu magharibi, jana kalala Chani Kiamboni pale. Kwa hiyo almaut yatakujia bakhtatan, ghafla, we mwenyewe hauna habari, kumbe uliletwa kwa kazi maalumu juu ya mgongo huu wa ardhi.
ili umtekelezee Allah hayo aliyokuagiza na uondoke, akupe radhi zake akakuingiza katika janna. Lakini ukiwa utakuwa katika kundi ambalo la waathara alhayata dunia, kwamba nimeathirika na uhai wa dunia, na nyumba Mbweni, na nyumba Kijichi, na nyumba Nungwi, na nyumba Dar es Salaam, na nyumba Oysterbay, na hichi, ukaipa hadhi dunia na ukaipa akhira ukaizalilisha, basi uhakikishe kwamba akhira hautakuwa hauna kitu. Mu'min, unapopata amri ya Allah, jambo lako sami'na wa ata'na, ewe Mola tumekusikia na tunatii. Sami'na wa ata'na, tumekusikia Allah na tunatii Mola wetu mtukufu. Leo kituo kama hichi ambacho cha waumini Waislamu wanafanya ibada, wewe unatoka kisirisiri unakwenda kutekeleza, halafu tukikuuliza nani kakuagiza ufanye hili? Kiongozi wa juu, kama ndugu yangu alivyozungumza kabla sijaingia katika mada, ni Mheshimiwa Rais. Rais hajakutuma na nenda kagomoe pale pahala. Ukikama, wala usije ukamsingizia yaumul qiyama, nilikwenda Allah nikaivunja nyumba, innal masajida lillah, niliagizwa. Kakuagiza nani? Mheshimiwa Hussein Mwinyi, ukaivunje? Sio kweli. Fatantum anfusakum, umefata nafsi yako. Hata kama kulikuwa kuna agizo limetoka juu, basi ziko taratibu, mmepewa viongozi, na sisi ni viongozi, na kila mtu ni kiongozi katika nyumba yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ndivyo anavyosema, ziokoeni mlioamini nafsi zenu na jamaa zenu na moto. Hatukuja tu sisi hapa kuja hapa labda kuja kuinama na kuinuka, tukaacha shughuli zetu, biashara zetu, tukawa tunakuja. Tumekuja kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili uwe muumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lazima mambo matatu uwe unayo. Usiende mbali sana. Utakapouona uovu, Mtume anasema uondoshe uovu huo kwa mikono yako. Uovu, nafikiria huu sio uovu. Utakapouona uovu, uondoshe uovu huo kwa mdomo wako. Utakapouona uovu, uovu huo chukia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huku kuchukia kumekuwa ni dhoful imani. Ina maana ile aya ya Suratul Juma, unaogopa mauti na mauti yanakujia, umekuwa imani yako iko very weak, iko low, wakati wote inaweza ikazimika, na itakapozimika imani unaweza ukalifanya jambo lolote. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii tunazungumza kushabishiana katika masuala yetu haya ya dini. Viongozi wote watawala wa dunia wanawakamata sana na wanawaheshimu sana watu wa dini, lakini tunashangaa Muislamu mwenzetu, ndugu yetu, kuchukua hatua kama hizi. Na hapa msikiti, of course, hapa na walevi wala wauza unga, kuna watu ambao wamesoma elimu ya dini, wanajua mazuri tu. Kwa nini basi zisije taratibu? Kwa nini usifike ukawaambia jamani, kuna moja mbili tatu, na waombeni, na mbadala wake utafanya hivi na hivi na vile? Hichi kitendo kwa ukweli kinatuuma, na salamu zetu hizi tunaomba vyombo hivi vya habari vimfikie Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Hizi taarifa azipate kupitia vyombo hivi, au kama hatapata kupitia vyombo hivi, sisi tutamfikishia wenyewe katika taratibu zetu ambazo tunazijua. Almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahaku anhum fantahu, anayokupeni yule mtume yachukueni, na ukatazeni yaacheni. Ndugu wa Kiislamu, Waislamu tumeletwa duniani katika masuala ya ibada. Baada ya kuona wananchi wa eneo hili hapa la Bububu kwa Nyanya tunapata tabu, tunasumbuka kutokana na masuala ya ibada. Tunapata tabu, tunasumbuka na masuala ya ibada. Mji wetu umekuwa, vijiji vyetu vimekuwa vikubwa. Wananchi hawa wakiwemo wanazuoni wakubwa, mashekhe wakubwa, wakalikalia kitako au tukalikalia kitako suala hili hapa ambapo leo tumekaa. Suala hili kabla halijakuja hapa, halijaletwa, limekaliwa kitako na mwanachuoni mkubwa wa Zanzibar, Sheikh Alian Al-Jabiri, imamu mkuu wa msikiti wa Mchangani. Tulikaa pamoja naye katika shura katika suala hili la kufungua kituo hichi hapa au kufungua msikiti huu hapa Chuini. Katika shura hiyo na mimi nilibahatika na ndugu yangu alikadhalika hapa, tulibahatika kuingia katika shura hiyo. Nini tufanye? Imam mkuu, hata juzi Mheshimiwa Rais kaenda, babu alikuwa anaumwa shekhe, akaenda nyumbani kwake akakaa akazungumza naye na akampa zawadi ya msahafu. Sheikh Aliani kampatia zawadi ya msahafu Sheikh nani, Daktari Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, hii chukua. Maalim Aliani akaniambia, Bilal, cha kufanya hapa tufate taratibu kama zinavyotakikana. Sheikh mwanachuoni mkubwa, taratibu gani Maalim Ali tufanye? Akaniambia kalete mabuku yale pale. Nikayachukua kwa mkono wangu, tuko nyumbani kwake, tumetoka kuswali swala la asiri, kachukue madaftari. Akaleta mabuku Sheikh Aliani, akaiandika barua hii hapa kumpelekea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Na barua hii nitaisoma, na barua hii nikakabidhiwa mimi, nikaichukua barua hii hapa mpaka Ikulu ya Zanzibar. Nikafika sehemu ya askari, nikaripoti, nikazipeleka barua. Bahati mbaya barua zilikuwa mbili, moja iliandikwa kwa wino mwekundu, moja ikaandikwa kwa wino wa kijani. Zikapokelewa barua zile na askari wa usalama, zikapelekwa kwa katibu wa rais wa Zanzibar. Nafika darajani, nikapigiwa simu kutoka Ikulu, mimi unaitwa uje Ikulu. Nikarudi Ikulu, nikaenda. Nilipofika Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, nikaambiwa barua iliyokuwa ulioileta pale ilikuwa ina wino mwekundu, itamshitua rais kimambo ya kiusalama. Hebu naomba kama iko nyingine, wananiambia maafisa usalama, lete barua nyingine. Bahati nzuri barua zilikuwa nyingi, tatu karibu nne, tumezitolesha kopi. Barua ile nikawapatia askari Ikulu pale, wakaichukua barua ile ikafikishwa kwa katibu wa rais, akapelekewa rais. Barua yenyewe ilikuwa inasema hivi, naisoma: Wananchi wa Bububu kwa Nyanya, wilaya ya Magharibi A, Unguja, tarehe 4 Oktoba 2022. Wananchi wa Bububu kwa Nyanya, wilaya ya Magharibi A, Unguja, tarehe 4 Oktoba 2022. Sasa hivi tuna 25. Baada tu rais kuingia madarakani, sio muda mwingi sana. Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Heading inazungumza hii barua, kaandika Sheikh Aliani. Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, kuhusu ombi la kujenga msikiti. Sheikh Aliani barua hii kaiandika. Tuna wingi wa heshima kuleta kwako Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ombi kama lilivyotajwa hapo juu. Kutokana kukua kwa harakati ya maendeleo na miundombinu katika eneo letu hili la Bububu kwa Nyanya, tunaiomba serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar ichukue hatua zinazostahiki kushirikiana na wananchi wote katika kufanikisha lengo letu lenye kheri kwetu sote insha Allahu. Haitokuwa kazi ya kuondosha njiani, bali iwe msikiti mkubwa wa kusalia sala ya Ijumaa kwa idadi ya Watu wasiopungua 2500. Rais anaiandika barua mwanachuoni kumpelekea Mheshimiwa Rais zidi ya msikiti huu hapa tunaoswalia. Tumefahamu Waislamu? Au zaidi, wabillahi tawfiq, jina la msikiti huo ni Masjidi Al-Istisam, pia jina lake kaupa Sheikh Aliani. Kwa hiyo aliyekuja kubomoa msikiti hakunipata mimi, hala hakumpata huyu imamu, labda inamchosha nani, kaumiza waliokuwa wengi, na arudi haraka aje awaombe radhi Waislamu kabla hajamshukia laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh Aliani, na tunasomu na tumefunga. Imekwenda barua kwa nani? Rais wa Zanzibar. Jina la msikiti huo Masjidi Al-Intisam. Sisi ndio wanakamati na wasimamizi wa msikiti huo kwa niaba ya wananchi wenzetu wa Bububu kwa Nyanya. Umefahamu eh? Yakaingizwa majina hapa: Idi Haji Bilali, Suleiman Haji Bakari, Amuri Ayubu, Mwalimu Suleiman Ali, Isa Ali Saidi, Machano Ali Haji, Kona Pao Sheha, Salum Hamisi Msabaha, Juma Salimini Hussein, Hamisi Rashidi Juma. Asante sana wako katika kupeleka mbele Uislamu. Barua hii imekwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Asiyakafikiria huyu nani kwamba watu wanakwenda tu kimbumbumbumbumbu, watu wanakwenda na sharia. Thumma ja'alnaka ala shariati min al-amri fattabi'uha. Tupo. Baada ya hapo nikapigiwa simu tena kutoka Ikulu, mimi nikaambiwa natakiwa nifike ofisini kwa Mufti wa Zanzibar. Mimi nikatoka na Sheikh Norman Jongo. Sheikh Norman Jongo tumeondoka na barua ile tuliopewa kutoka kule Ikulu, tukampelekee Mufti wa Zanzibar. Tukaondoka na gari yake Corolla mpaka kwa Sheikh Mufti. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Mufti alikuwa anaondoka kwenda kuhudhuria maulidi ya Dr. Salmin Amuri Mkwajuni. Tupo na Sheikh Norman Jongo. Akatuagiza Mufti, nendeni kwa katibu wangu nani, naibu Mufti, pelekeni, kuna zulia jekundu, kuna viti, tuko ndani siku ya Ijumaa. Mufti Prado iko nje na dereva wanakwenda kwa dokta. Siku ya tatu yake tukaitwa tena, imekuja barua, unatakikana site plani ya msikiti, inatakikana ije itoke barua ya sheha na gharama zitakazotumika na ukubwa wake utakaotumika. Hizi barua nikamwachia mimi Shehe Norman Jongo, ana chuo chake hapo Mombasa hapo, ambaye alikuwa ni katibu wa Mufti, ana chuo chake hapo ndani, nikamwachia vile, na nikaja hapa nikaleta taarifa mimi, jamani, kule kunataka vitu, kwanza upatikane mchoro wa msikiti, unatakikana upatikane mchoro wa msikiti na kosi na vitu vitakavyotumika na utakuwa una ukubwa gani na nini, vipelekwe kwa Mufti. Bahati nzuri Sheikh Aliani akaweka mpaka ikaandika kwa hati zake, akasema muhuri nitakupeni baadaye, nataka uwe design kama hii hapa. Hivi ndo alivyoandika Sheikh Aliani na jina akatia kwa hati zake yeye mwenyewe, msikiti huu hapa kwa hati zake yeye mwenyewe. Hajafa Sheikh Aliani, yupo. Sheikh Norman Jongo pia yupo. Kwa hiyo baada ya hapo vikatakikana hivyo vitu vipelekwe kule serikalini. Mimi kwa vile hili ni jambo la kheri, nikatoka nikaenda mpaka kwa mkurugenzi wa idara ardhi na mazingira Zanzibar. Kamwambia kule kunataka lifanyike jambo la Kiislamu, jambo lilokuwa zuri, jambo lilokuwa kubwa. Na wao wakaniambia vile vile tunahitaji mulete hivyo vitu vyenu na kosti zenu na kila kitu tuje tupime, lakini kule kuna katika mipango miji ipo sehemu ambayo tumeiweka kwa ajili ya msikiti. Ndugu yangu hapa amesema okay, hata mkurugenzi kasema kwamba ipo sehemu inaweza ikananilia, lakini when, where, lini, wapi, mbona hatupi mashirikiano? Waumini wanataka wafanye ibada, yasichukue tu hatua mikononi mwake.
Kama sisi kaona mkurugenzi tulichokifanya sio kitu kizuri, alikuwa aje jamani katika mipango miji na vijiji. Mimi ndo ninakofanya kazi kule, sababu nadili na mambo ya majengo hapa Zanzibar, wawekezaji Zanzibar ndio ofisi zangu. Kwa hiyo nipo pale, mkurugenzi Muchi, mkurugenzi Mtambua, mkurugenzi Juma Ameri, wote hao mimi nao, mheshimiwa waziri, tunadili sehemu mbalimbali tu. Sasa ikiwa ipo, mimi kutwa nacheza na kompyuta kule idara ya ardhi, waje watuoneshe msikiti wa Bububu huu hapa na watukabidhi wenyewe. Hili sio jambo dogo. Kwa hiyo aliyofanya kitendo hichi ametuudhi tena ametukera. Kama kweli ipo sehemu, basi aje atuonyeshe, jamani, msikiti wenu huu hapa. Hatuna ugomvi na serikali sisi. Mheshimiwa Hussein kasema sasa kuonewa, anaingia tu madarakani, basi kila mmoja ana uhuru wa kufanya limradi sheria za serikali zifuatwe. Na sisi tumejaribu kufuata hizo sheria na taratibu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, suala hili kwa kweli huyu bwana kaja kututia hasara, kwa sababu msikiti huu umekwenda kwa nguvu za wananchi na unawasaidia watu wengi, sio watu wa wananchi wa hapa Bububu tu, wanaopita, wanaokwenda masafari yao, watu wa sehemu mbalimbali wanatumia huu msikiti. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kaka yetu Mheshimiwa Rais, suala hili aliingilie kati. Sisi Waislamu, ukisikia salamu wewe uko katika amani. Asitokezee tu mtu kule aseme nimetumwa na serikali niende nikavuruge. Sivyo hivyo, serikali ina taratibu zake. Kuna makamu wa pili, kuna wakurugenzi, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna yeye. Jamani Waislamu, pale mnafanya ibada, lakini badala yake tunawaondosha pale, tunawekeni hapa makaburi. Mtu kafariki miaka 100, miaka 50, inatolewa maiti, tunapisha barabara au tunapisha mradi, wanakwenda kuzikwa sehemu nyingine. Je, kwa leo sisi tunafanya ibada hapa tena kwa usalama kabisa, habugudhiwi mtu, atoke tuko na greda na doza aje avuruge avuruge avuruge. Hichi kwa kweli hajatufanyia haki mkurugenzi, na aje tutake radhi, aje atuombe radhi sana, na ikiwezekana alipe hizi gharama ambazo zimetokezea katika msikiti huu. Kwa hiyo zaidi ya hapo, swala hili limekwenda huko serikalini na barua zetu sisi zilifika, na tunaomba ikiwa kama kuna sehemu na kama kuna sehemu nyingine yoyote, labda tuseme kama hapa labda serikali inataka kufanya jambo lake, itufahamishe kwa barua, lakini hatutoweza kupenda sisi kwamba unaondoshwa msikiti anakuja kupewa mtu pengine auze pombe, unaondoshwa msikiti labda anakuja maduka, au unaondoshwa msikiti kinakuja kitu chengine. Kwa kweli hatutakuwa razi, au kama tutakuwa razi watufanyie basi sehemu nyingine ambayo itakayokuwa nzuri kubwa kama hii au kuliko hii, na tupewe hati miliki zetu vile vile na serikali, kwa sababu tumo ndani ya process wananchi wa nchi kwa ajili ya kupata nini? Kupata sehemu yetu ya kufanyia ibada. Hapa ndo tunazungumza haya. Nimeona clip moja Mheshimiwa Makonda kule Arusha, polisi na kanisa. Polisi wametumia sehemu sio kwao, lakini angalia wanavyoheshimu nani mambo ya dini. Pamoja polisi ni chombo cha serikali na kina nguvu, kina silaha za moto, lakini kwa vile sharia ndio sharia, wameambiwa eneo hili watapewa watu wa kanisa wafanye ibada zao. Mheshimiwa Makonda kawapatia, na polisi itabidi hapo pahala kama wanatumia kwa shughuli zao, kwa sababu eneo kubwa karibu eka 400 sio ngapi, walipe jizi, walipe fidia kwa kanisa. Angalia watu walivyokuwa waadilifu hawa. Polisi wameambiwa wawalipe watu wa kanisa, watatumia shughuli zao za kikazi za kimaendeleo, lakini pesa walipe kanisani. Sasa ikiwa sehemu hii hapa inahitaji serikali kufanya mambo yake, watuonyeshe sehemu nyingine bwana, ramani inayozungumza kwamba eneo lenu nyinyi Waislamu litakuwa hili hapa, tuende tupimiwe, tupewe. Hatuna ugomvi na serikali, lakini zaidi ya hivyo, kama hakuna hilo, tunamwomba Mheshimiwa Rais sehemu hii hapa atupatie wenyewe, atupe kila kitu chetu, tena tusibugudhiwe, tufanye ibada zetu kwa usalama sisi na wananchi wenzetu wote na kila anayejaliwa kupita katika sehemu hii. Na msikiti huu ulikuwa una madrasa, una nyumba ya imamu, nyumba ya muadhini, kutakuwa kuna chuo, sehemu ya kupaki magari, una kila kitu katika ramani zake zile. Kwa hiyo zaidi ya kufika hapo, mimi nitakuwa sina zaidi, nitairejesha maiki hii katika shura kwa ndugu yangu hapa Suleiman. Lakini msikiti umefuata taratibu zote, hatukuvamia tu, bali yeye mkurugenzi kaja kutuvamia. Sisi tumekwenda kuomba na barua hizi hapa zipo, ajaribu kufuatilia Ikulu, afuatilie kwa ofisi ya Mufti. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Na swala langu kutoka kwako.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi swali langu namuuliza mwalimu wetu au nimwite sheikh, katika makubaliano ambayo yatafikiwa kwenye msikiti huu hapa mambo ya kuondoa,
Naam. Naam.
wasije wakaenda kutupeleka kwenye msitu kule ambako kutatupa shida katika kwenda kumwomba Allah subhanahu katika sala zetu.
Kufanya ibada. Allahu akbar.
Hilo ndio swali langu mimi, kama umelifahamu.
Tumelifahamu. Na amesema ndugu yetu hapo, wengine walikuwa labda kwamba la kumsikia, tutakapopewa hiyo sehemu tuseme nyingine, lakini tunaomba hapa hapa. Hapa hapa ndo tunapopataka. Mtume wakati anatoka Maka akashafukuzwa na makafiri anakwenda Madina, alichukuliwa yule mnyama. Mnyama yule kila mmoja akawa watu wana sehemu zao kama hivi, lakini ni amri ya Allah. Mnyama yule anaanza kutembea, anaangalia wapi msikiti wa Mtume atasimama na utaenda kujengwa, kwa sababu watu walikuwa na shauku na ragba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aje katika shamba yangu, angalia jamani watu walivyokuwa na mapenzi. Aje kwangu mimi, mpaka ngamia yule ambaye kapanda bwana Mtume, watu wanamsubiri kule, anapiga magoti, na hapo ndio ukajengwa msikiti. Sasa na hii jamani, si nyumba ya Pandwa la Juma. Mwenyewe Bwana Muumba mbingu na ardhi ndo mwenye nyumba hii hapa, na anatuona na anatusikia. Kwa maana hiyo tutamuomba Mheshimiwa Rais hapa hapa ndio tunapopa. Allahu akbar. Hapa hapa Mheshimiwa Rais, baada ya sheli, baada ya ofisi ya chama, kati na kati tujengewe msikiti wetu tena uliokuwa mkubwa. Na hii kwetu sisi sasa hivi imekuwa changamoto, kwa sababu ndio itabidi tuuombee msikiti ujengwe wa kisasa. Tutaomba kwa matajiri, tutaomba watu wa nje, tutaomba. Kubwa ninachokitaka mashirikiano. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanu marususu, anawapenda wale wenye kukamatana Allah. Hal adullukum ala tijarati tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum min dhunubikum wa yudkhilkum jannati tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannatin adni dhalika al-fawzu adhim. Anasema Mwenyezi Mungu, mtakapoifanya hiyo juu ya biashara hii ndio itakayotuokoa na moto jamani. Si watu wenye kuranda na mipesa yao na kufanya ufisadi juu ya mgongo wa ardhi. Hii ndo Allah kazi aliyotutuma hii. Kwa hiyo inshallah tusiwe na hofu, tusiwe na wasiwasi, jambo hili la kheri. Amesema ndugu yangu juzi alikuwa yuko Chaani kweli, Mheshimiwa Hussein anatembelea kila msikiti, ni kiongozi wetu na sisi tunampenda. Leo hapa tuseme, kesho kutwa ataongea katika mambo yao ya kazi. Hizi kura ngapi zilizokuwemo humu? Zote tuseme wametunanilia. Ingawa tusiyazungumze hayo katika nyumba ya Allah, lakini jumla ya kazi vile vile kakosa ngapi hapa? Kumbe watu wenyewe ni hivi na hivi, lakini sisi tutamfanyia kazi juu ya hili Mheshimiwa Hussein. Tuko naye pamoja, mengi ameyafanya mazuri. Kwa hiyo hili tunamuomba alifanyie kazi. Na hapo hapo tena nitalirejesha tena kwa Sheikh Aliani, nafikiria yule sauti yake kubwa na simu zake anazo, atampigia, tutapata jawabu kesho kesho kutwa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, narejesha imani kwako.